Okay, muda si mrefu nimepost picha katika social medias ambayo inaonyesha tukio la garter removal au garter tossing ambalo ni utamaduni, of course sio wa kwetu. Huu ni utamaduni wa mataifa ya Ulaya, especially England na Ufaransa, lakini pia hata Marekani wanafanya. Nimepokea maswali mengi sana DM pamoja na huku kwenye WhatsApp nimepokea maswali kibao, watu wakitaka kujua kwamba ni nini hasa ambacho kinafanyika pale, na wengine wanasema wamewahi kuona vipande vya videos na picha kwenye mitandao ya kijamii, lakini hawaelewi kwamba ni nini hasa kinafanyika, na wengine hasa wanahisi pengine ni nguo ya ndani ya biharusi inavuliwa pale ukumbini, lakini hapana, ile ni gata ambayo leo nitakueleza ni kitu gani. Gata yenyewe ni kitu ambacho kilitengenezwa kwa nia hasa ya kushikilia stockings, hizi socks ambazo tunavaa. Zamani socks zilikuwa hazina elastic, yani ilikuwa ni unavaa lakini haibani. Hakukuwa na elastic wakati zikitengenezwa. Unazungumzia karne ya 17 mpaka karne ya 18. Kwa hiyo ulikuwa ni mtihani kidogo, ikawa inalazimika kuwa na hiyo gata kwa ajili ya kuishikilia, na socks zilikuwa ni ndefu, zinavaliwa mpaka juu kidogo ya magoti. Kwa hiyo wakawa watu wanavaa gata, na gata ilikuwa inatengenezwa kwa kamba za silk, kwa hiyo inafungwa kabisa ili ile stocking isiteremke. Lakini siku hizi kuna socks zina elastic, kwa hivyo imebaki gata kama kitu cha urembo tu hivi, na inanakshiwa kwa shela shela, inakuwa inapendeza, watu wanavaa kama urembo. Sasa katika harusi nitakueleza kwanza kinachofanyika pale ni nini kabla sijakueleza historia yake kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu. Kinachofanyika pale ni kwamba bi harusi anakuwa ameivaa gata katikati ya paja lake, yani juu kidogo ya goti, na juu yake kunakuwa na shela kama kawaida. Na baada ya bi harusi kurusha ua kwa mabinti ambao hawajaolewa waliopo ukumbini, ambapo huwa tunaamini kwamba binti atakayedaka ua basi ndio next bride, yani bi harusi ajaye. Sasa inafuata zamu ya wanaume ambao hawajaoa, ambapo sasa bwana bi harusi atawekwa kwenye kiti, kisha bwana harusi atapiga magoti mbele yake, ataingiza kichwa chake kupitia uvungu wa shela. Inatia ukakasi kidogo kwa Mwafrika kutazama tukio hili kulingana na tamaduni zetu. Kisha atapitisha kichwa chake mpaka ndani kule ilipo gata, mpaka atakapofika kule katikati ya paja, yani juu kidogo ya goti. Kisha ataing'ata ile gata kwa meno yake, halafu ataanza kuishusha taratibu mpaka itakapofika chini, lakini akiwa amefunikwa sasa na ile shela ya biharusi. Na akishaifikisha chini ataishika vizuri, atainyanyua juu na watu watashangilia, halafu ataifyatua kama manati hivi kuelekea kwa wanaume ambao hawajaoa. Na mwanaume atakayedaka tunaamini kwamba ndio the next groom, yani bwana harusi ajaye. Na kinachoendelea pale huwa ni kumuunganisha huyu bwana aliyedaka ua, aliyedaka gata kumradhi, na yule binti ambaye alidaka ua la biharusi, na ile gata sasa itawekwa kwenye mguu wa huyu binti ambaye amedaka ua, na watafunguliwa muziki, watacheza. Ni kama ishara ya kuwaunganisha tu hivi. Wakiamua wenyewe kuendelea, wanaweza kuendelea na mazungumzo yao, na pengine tukashuhudia harusi yao siku moja. Na hicho sasa ndicho hasa ambacho kinafanyika. Sio nguo ya ndani ya biharusi, ile ni gata, na kinachofanyika ndio hicho. Sasa historia ya gata ilipoanzia ni miaka ya zamani sana, ambapo ilikuwa inaaminika kwamba nguo ya biharusi ile shela ina baraka. Yani watu wanaoenda harusini ulikuwa unaonekana unabarikiwa kama utarudi nyumbani na kipande cha shela ya biharusi. Kwa hivyo wakati biharusi akitoka ukumbini kuelekea kwenye honeymoon, watu walikuwa wakimzongazonga, watu wakimfatafata, wengine wanashika nguo yake, wanachana kujaribu kuondoka na kipande cha shela. Siku nyingine nitakapokuwa nikielezea chimbuko la bridesmaids na groomsmen nitakueleza ilikuwa inafanyika kwa namna gani. Lakini walikuwa wanakwenda mpaka kwenye mlango wa hotel ambako inakwenda kufanyika honeymoon, ambapo maharusi sasa wanapoingia kule ndani, wao wanabaki nje kusubiria ile gata, ambapo baada ya bwana harusi kumvua mkeo ile gata, alikuwa anawarushia nje, na mtu anayedaka anaonekana kama ameondoka na kitu cha baraka kubwa sana kwenda nacho nyumbani. Baadaye sasa utamaduni uliendelea, tamaduni ziliendelea kubadilika na majira yaliendelea kubadilika, ikawa sasa tukio hilo linaishia tu ukumbini. Na sasa hivi mpaka ilipofika hapa sasa hivi hakuna tena kuchanachana nguo ya biharusi, hakuna kumzongazonga biharusi, lakini imebaki tu utamaduni wa kumvua biharusi gata na kuwarushia wale wanaume ambao bado hawajaoa, na inaonekana kama ni tukio la baraka sana kwao. Basi hivyo ndivyo ambavyo mimi ninafahamu kuhusiana na gata, Kama kuna mtu mwingine ambaye anafahamu kingine chochote, basi unaweza kushare na mimi kwenye comments hapa ili watu waendelee kujifunza mambo mbalimbali. Asante sana, mimi naitwa MC Chard, endelea kuwa na mimi, endelea kutufuatilia hapa hapa. Kuna vingi tu ambavyo utajifunza, kwa sababu sisi kidogo kwenye eneo la sherehe tunajua vitu vingi, na tutaendelea kuelekezana na kufundishana tu kwa ajili ya kupeana faida. Asante sana.